Daisha, shikamoo. Marahaba mdogo wangu, mbona umeamka mapema hivyo? We ni mgeni hapa, inabidi upumzike. Amna Daisha bwana. Ehe, niambie mdogo wangu, vipi? Mume wetu ameshaenda kazini, maana nimeamka sijamuona, au bado amelala mwenzangu? Kipya kinyemi. Daisha bwana. Bado amelala mwenzangu. Nimemwacha namalizia kujiandaa. Umeona sasa, ndo maana nakwambia kipya kinyemi. Aya, karibu ukae pale upate kifungua kinywa mgeni. Asante daangu jamani, yaani ngoja tu nikwambie ukweli. Wakati nataka niolewe nilikuwa nawaza mume mwenyewe ana wanawake wawili, sijui itakuwaje. Lakini dadangu umenipokea, yani mpaka najisikia kama nipo nyumbani. Yaani hata siamini. Usijali mpendwa, relax. Tulia, hapa umefika.
We Aisha, ndala zangu ziko wapi?
Bibie, hiyo ndo salamu. Alafu nani umemwona amevaa ndala zako hapa?
Ndala zangu niliziacha pale mlango wa bafuni. Ziko wapi? Eh? Ah, kumbe ndo umezivaa. Uone aibu. Wewe si umeolewa wewe, tena mke wa tatu. Umeshindwa kuja na ndala zako. Kwani kuambia mama wako akununulie ndala au ulitoka kwenu una ndala? Yaani hadi ndala zinakushinda, unakuja tu unaanza kuvaa ndala zangu.
We vipi? Mimi sikujua kama ndala zako.
Utajuaje? Huwezi kujua. Ha, no wonder. Kazi tu kuingilia ndoa za watu. Yaani huyu bwana kukwambia kama ameoa wake wawili na wewe ukaolewa tena. Sasa utajuaje kama ndala ni za kwangu? Kama umeshindwa kuelewa kwamba mume ana wanawake wawili na wewe huyo ukaja ukaolewa.
Sitaki kabisa maneno. Yaani kuchambana na wewe siwezi. Kama ndala zako chukua uende. Mwamisi, emfanya kwenda bwana. Chukua ndala zako uende, hatutaki ugomvi. Sasa hivi tunataka tufungue kinywa.
Alafu wewe ndo unamchekea huyu. Yaani sija kupata mwanamke mpumbavu kama wewe. Yaani mume anaongeza mwanamke, wewe unamchekea. Una akili wewe?
Ila jamani, watu wanasahau. Mbona ulivyoolewa mimi hata sikukasirika? Nilikupokea vizuri na kuonyesha nyumba kila kitu. Mbona unakasirika? Unasikia uchungu eh? Ndio hivyo.
Nipishe huko, chizi kweli wewe.
Oh, mke wangu, njoo basi. Mbona simama mbali? Nakuja mume wangu, nilikuwa namalizia kuwasha mishumaa. Atakuwa nani tena huyo jamani anatugongea usiku huu au Daisha? Nani?
Ni mimi.
Mume wangu, mbona kama analia? Kuna nini?
Oh, mi mwenyewe sijui. Ngoja kwanza nikamsikilize. Oh, una shida gani wewe?
Mume wangu, huwezi amini nilikuwa nimelala nimeota vibaya. Nimeota tu ananifukuza, mimi naogopa kulala peke yangu. Kama vipi nje tu nilale humo ndani kwenu.
Wezai, njoo, acha drama.
Drama gani? Wakati mimi naogopa kabisa kwenda kulala peke yangu. Kwani ulikuwepo wakati mimi nanyongwa? Kuna vitu kabisa vinaninyonga, yani vinanikimbiza. Mimi naogopa.
Kama unaogopa, njoo lale na mimi. Mume wangu, usiku mwema. Nenda kalale mume wangu, achana naye, nitamalizana naye huyu. Ah, mdogo wangu Mwamisi, jamani. Mbona umeamka mapema unajifikirisha? Hutakiwi kabisa kupika humu ndani. Dada jamani, kwani sasa nisipike? Acha tu nipike, nimeamka mapema nikaona acha nipike.
Kazi yako kwa sasa mdogo wangu ni kumhudumia mume wetu. Hiyo ndo kazi yako tuliokuachia. Maana we ndo kwanza ndo yako changa, unataka umpetipeti mume wetu kwa sasa hivi. Kupika ndo alikuwa anapika huyo Bi Zainabu. Mimi unaosha vyombo.
Ah, endelea kumdanganya hivyo hivyo. Nani apike? Mtakula wachuya, mpo. Hey, hivi hamnijui mimi? Kwanza mimi toka lini mimi na jiko? Nishakwambia tokea mwanzo naingia humu ndani. Mimi kupika siwezi jamani. He?
Utapika. Maadamu umeolewa humu ndani, utapika. Hakuna kukupikia hapa. Na kuanzia sasa hivi uanze kupika.
Tena? Hey. Jidanganye hivyo hivyo. Yaani mkitaka mshinde njaa, mlale njaa, nitegemeeni mimi kupika. Ndo kwanza natoka zangu out. Mpo. Alafu we bibie, sio unang'ania hicho chumba cha mume. Eh? Leo ni zamu yangu ya kulala. Sijui unanielewa? Hapa kila mtu ameolewa na kila mtu ana haki na mume wetu. Sio unang'ania hicho chumba. Umekuja hapa leo ni siku ya tano unalala na mume wetu. Unategemea nini? Mume ni wa kwetu wote. Upo? Leo ni mimi nalala chumbani kwa mume wangu.
Na kuonea huruma, ujute ndalo. Sijui unanielewa?
Wewe ndo ujue utendalo. Tena ukome. Leo nalala chumbani, sasa wewe jichanganye nikukute. Nitakung'oa masikio yako hayo.
Mwanamisi mdogo wangu, twende, maana tukibishana na huyu tutaonekana si ni wewe. Mwache apike. Twende huku nikakuonyesha cha kufanya. Sawa dada.
Yaani huyu anijui. Anafikiri nikomoa mimi.